Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY bado amezidi kumshona kweli kweli mwanadada Mange Kimambi, na hapa bwana GIGYMONEY bwana ameposti tena ujumbe mwingine hapa ambao GIGYMONEY anasema kwamba sio kila sauti kubwa ni sauti ya kupigania watu wengine. Wengine ni wanyama chini ya kivuli cha haki. Mange, wewe ni mtu hatari sana. Unayetumia udhaifu wa Watanzania kumanipulate watu. Umejificha kwenye kivuli cha kujifanya eti unapigania haki, kutetea wanyonge na kujifanya wewe ni sauti ya wasiokuwa na sauti, lakini wenye akili timamu wote wanajua nyuma ya maigizo yako kuna ajenda yenye akili kwa faida yako Mange. Kwa nyinyi wote mnaoamini Mange Kimambi anawapigania, jiulizeni kitu kimoja: ni mtu gani mwema au mwanaharakati gani anayedhalilisha watu wanao kwamba anaojidai anawasimamia na kuwapigania mpaka anaposti wakiwa wanapigania uhai wao hospitali ama picha za watu za utupu? Ni sauti gani inayonyamazisha wengine kwa kuharibu heshima zao? Anasema kutweza utu wao na kuharibu future zao bila huruma. Anasema kwamba bila huruma wala kujali kuwa itawaathiri vipi baadaye. Anasema ili mradi tu yeye amepata pesa, huyo mtu ndio mnamuita eti kwamba ni ana huruma na Watanzania. Huyu kwamba huyu sio anasema kwamba this is anasema this is not power for the people, this is control over the people au over people. Unaona bwana, so huyo ni mwanadada GIGYMONEY anasema Mange Kimambi sio nguvu ya watu, bali yeye ni mtu ambaye anataka kuendesha watu. Amekuja hapa na kuandika pia caption nyingine, anasema huyu anayegeuza maumivu na aibu za watu kuwa content ndio mnamuita eti mwanaharakati kweli? Anasema kwamba kweli kabisa ameweza kuwapumbaza. Kama kweli anapenda haki, mbona app yake anaonea wanyonge, matajiri anawaacha? Anatuweka akina sisi ambao hatuna uwezo, matajiri ana wa blackmail. Wakishampa pesa anawatoa. Anasema aliwahi kumuweka mkuu mmoja wa benki kwamba aliwahi kumuweka mkuu mmoja wa benki kumpa kama kihehe kisha akamtoa baada ya muda. Kilichotokea hatujui. Alimuweka pia video, aliwahi kuweka pia video ya waziri mmoja hivi, lakini baadaye akaitoa. Lakini GIGYMONEY sina cha kumpa, amenianika utupu wangu bila kujali nina mtoto wala kesho yangu hakuijali. Hadi mama mzazi wa star mtu mzima kamuweka na kumzalilisha faragha yake kwa kuwa tu hana cha kumpa. Hajajali. Zamani alikuwa na mahusiano naye mazuri hata kumkabidhi mtoto wake. Kaka yetu profesa alikuwa mgonjwa anapigania uhai. In the name of content hakumuhurumia yeye wala familia yake, akamposti akiwa udini na mpira na kusema hana muda mrefu wa kuishi kama yeye ni Mungu. Anasema huyu ana utu kweli huyu? Mbona naye ni mnafiki tu. Anasema hata hiyo serikali nina mashaka kuna sehemu hawakukubali ushetani wako. Ndio maana app kwamba ikawageuka. Mbona mwanzo alikuwa anasapoti mpaka pale alipofungiwa app Bongo ndio akaanza kuona mabaya ya serikali. Mange Kimambi wewe ni shetani ila wachache wenye macho ya rohoni ndio watakao kuona. Mungu anasema kwamba Mungu kakupa nguvu kubwa ya ushawishi unayoitumia kuvunja watu. Mwisho wako sio mzuri.
Mimi sikusapoti sababu najua yote unayotengeneza ni kwa faida yako. Anasema kwamba huna uchungu wowote kwa nchi yako. Fungeni macho wa bongo. Kwamba fungueni macho wa bongo. Huyu mdangaji anatutumia nyuma ya kwamba nyuma ya kupigania Watanzania anafanya kazi kubwa sana ya giza, sio kwa ajili ya kubadilisha dunia ila kuitawala. Kozi kaona wabongo wengi tunamsikiliza. Anasema kwamba na ninyi ndo mnampa pesa, lazima atengeneze kitu cha kujifanya mkombozi wenu ili mumwamini. Huyu alipouzwa kwamba huyu akipuuzwa atapanda watu kichwani. Anasema kwamba usisubiri mpaka jina lako, picha yako au mzazi wako azalilishwe. Amkeni, mimi hata nikibaki mwenyewe nitasimama kusema ukweli. Mange Kimambi ni bull na ni mnyama anaye tugawa ili atuendeshe kwa masilahi yake binafsi. So huyo ni GIGY Money ameweza kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Huyu akaja akasema GIGY Money karuka sarakasi kwenye simenti. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi hebu njoo huku uone. Huyu akaja akasema kwamba mpaka sasa mimi sijakuelewa, vita yako ni ya Mange au ni kudai maendeleo ya haki. Huyu akaja akasema kwamba haya sasa jamani. Au unataka kutoa filamu nyingine nini? Asamana tukuelewe GIGY Money. Tunataka kutoa filamu nyingine nini? Kwa hiyo manake haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba we teja, hebu acha bwana kutafuta kiki, ni no reform no election.